Gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima wameandika hapa. Au kwanza nianze kuelezea picha ambazo naziona.
Vyovyote ni sawa. Haya, habari picha.
Namuona Freeman Mbowe, alafu namuona bwana ambaye mtoa kwenye wenyekiti yule na anang'ang'ania Batia.
Mbatia. James Mbatia.
Alafu mzee
Namuona mzee wa Ubwabwa. Hashim Rungwe.
ukiingia ofisini kwako unakuta president.
President.
Alafu namuona Zitto Kabwe. Msajili awatibua viongozi upinzani. Msajili wa vyama atakuwa si. Jaji Francis Mutungi. Kuna nini? Ukurasa mbele huu. Hao wote ambao nimekutajia wanaonekana hilo gazeti.
Wanaonekana hapa.
Alafu juu msajili awatibua viongozi upinzani. Kumbe wananyoa wanatibuka.
Na nukuu kama kauli ya Mbatia, anasema alichokiona ni anasema ni kama kikao cha operation ambacho ni cha mwaka jana.
Anasemaje?
Anasema kikao cha dakika 40 hakiwezi kumtuhumu mwenyekiti.
Akontuuma.
Anataka kikao labda kianzie masaa.
Masaa 6. Tupate mwafaka. Hatuwezi kaa dakika 40.
Dakika 40.
Hivi kumbe mnaweza mkakaa masaa 6 afu mkajadili vitu vya msingi.
Inawezekana.
Afu mnaweza mkakaa dakika 40 msijadili vitu vya msingi.
Alihesabu wapi hizi dakika? Alikuwepo?
Atakuwa alikuwa ana ile inaitwaje?
Alikuwepo.
Countdown. Ana stopwatch.
Okay. Sawa.
Kutoka magazetini.
Anaweka stopwatch. Dakika 40.
Amechomekea, ambaye angalieni katiba ya Kenya na Zambia. Sheria zao zinaelekeza vizuri tu.
Hashim Rungwe.
Mzee Ubwabwa. Nyinyi angalieni.
Alafu huyo mwingine anafanya hivi kama anasali hivi.
Huyu wa ICT.
Anasemaje?
Anasema vyama vya siasa kuwe na taasisi huru.
Kwa hiyo kuna uhuru. Kwa hiyo taasisi sio huru.
Taasisi huru bwana, ambayo itaondoa ile kinga ya kushtakiwa kwa msajili na watumishi ndani ya ofisi yake. Kuna kama kuna kinga inawazuia wale.
Kuna namna wafiki.
Kwa hiyo hamna uhuru
Hakuna uhuru ambao wanaotaka.
Kutoka magazetini.
Ukurasa mbele.